Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ahimidiwe Mungu mwema ambaye anatupigania kwenye maisha yetu ya kila siku. Namshukuru sana Mungu ambaye neema yake imekuwa pamoja nasi katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na asubuhi hii amenipa neema ya kukutana pamoja nawe. Hii ni neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana amenipa asubuhi ya leo nikaweze kukutana pamoja nawe. Wema wa Mungu ni wa ajabu sana, ambao umeendelea kutufinyanga, umeendelea kutuficha. Nami ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu kwa ajili yako. Mungu ameweka ujumbe huu wa kinabii kwa ajili yako, nikaweze kusema nawe. Nami kabla sijauleta ujumbe huu, ningependa kumwomba Mungu nikaweze kuomba pamoja nawe. Ukikumbuka kwamba Ijumaa ya leo ni siku nyingine ambayo tunapenda kwenda kufunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Bwana Yesu anasema ya kwamba yako mambo hayatatoka kwenye maisha yetu mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Na mimi ninakuomba ukaungane pamoja nami Ijumaa ya leo kwa masaa tu 12, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni saa 12. Hii imekuwa ni desturi yetu kufunga na kuomba. Kwa hiyo kwa mahitaji ambayo utakuwa nayo, nitakupa mwongozo ufanye nini katika siku ya maombi ya Ijumaa ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza. Wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi ya watoto wako. Hakuna mwanadamu aliyekuomba ukashindwa kusikia. Ulisikia maombi ya Ibrahimu kwa ajili ya mji wa Sodoma na Gomora. Ulisikia Mungu maombi ya mtumishi wako Daudi alipokuwa ameanguka kwenye dhambi. Ulisikia Mungu maombi ya watakatifu wako mbalimbali. Mungu, hata leo unasikia. Siku ya Ijumaa ya leo tunapoenda kutafuta uso wako Mungu kwa maombi ya kufunga, Mungu uko tayari Bwana kusikia. Lakini hata ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu Bwana, ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako Bwana. Ninaomba neema yako Mungu. Ninaomba neema yako Jehova. Ukanipe nguvu ya kusema ujumbe huu. Ukanipe neema. Ninaomba Bwana unipake mafuta yako matakatifu. Nami ninaomba mapenzi yako Mungu yatimizwe kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, wewe ambaye unaenda kufunga na kuomba pamoja nasi Ijumaa hii ya leo, kitu cha kwanza ambacho ninakuomba katika mpangilio wa maombi yako, hakikisha kwanza unapata nafasi ya kumwomba Mungu rehema. Utubu uovu wako, makosa yako na dhambi zako. Yamkini umemtenda Mungu dhambi kwa ajili ya jambo lolote. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya nyumba yako, omba toba kwa ajili ya kanisa lako. Kutegemea na uhitaji ulio nao, kama ni uhitaji wako binafsi, hakikisha unaomba toba kwa ajili ya maisha yako binafsi kabla ya kuingia kwenye maombi yako. Lakini pia utakapokuwa umeomba toba, hakikisha unamwambia Mungu akutakase kwa damu yake takatifu, halafu ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu mahitaji yako, mwambie Mungu mahitaji ambayo unayo katika siku ya leo kwa ajili ya kufunga kwako. Tunapofunga ni muhimu sana ukajua dhamira ya kufunga kwako ni nini, kusudi la kufunga kwako ni nini. Usikae masaa 12 bila kula halafu usiombe. Yaani hapo hutakuwa umefunga, utakuwa tu ni kwamba umejiachisha kula. Hakikisha roho yako inakaa katika mkao wa maombi. Pata neema ya kuomba wewe binafsi kimya kimya, ndani ndani ya roho yako. Pata nafasi ya kuomba. Ebu asubuhi, kama utaweza kupata nafasi ya kuomba asubuhi, ebu omba. Nafasi ya kuomba mchana, alasiri, jioni, pata nafasi ya kuomba. Jitengee muda maalumu, uhakikishe unapata nafasi ya kumpelekea Mungu mahitaji yako. Na jioni unapoenda kufungua, hakikisha unapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru umekuwa pamoja nami katika maombi ya leo. Halafu mtumaini Mungu kwamba amesikia maombi yako. Halafu Mungu atakupa. Maandiko yanasema kwamba tunapomwendea Mungu tuamini kwamba yeye yuko, tena kwamba huwa anatujibu maombi yetu. Kwa hiyo mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu katika kile ambacho umemwomba. Maandiko yanasema kwamba tunapokuwa tumeomba tuamini kwamba yale ambayo tumeomba yamekuwa ya kwetu nasi tutapokea. Kwa hiyo hakikisha unamshukuru Mungu. Jioni unapomalizia maombi yako, mshukuru Mungu kwamba Mungu umesikia maombi yangu. Halafu unaweza sasa ukaendelea na ratiba yako ya kula. Lakini pia kwenye kula hakikisha unaanza kula chakula ambacho ni soft food, wanasema chakula laini, uji, maziwa, chai. Hakikisha unahakikisha unafungua utumbo kwa vitu laini, vitu kama hivyo. Halafu ndo baadaye unaweza ukala chakula ambacho kinaweza kikawa kigumu. Hiyo itakusaidia tumbo lako liwe vizuri. Hebu Mungu wangu akutie nguvu. Mungu wangu akutie nguvu. Mungu akipenda, kesho Jumamosi labda na siku zijazo, ninamwomba Mungu anipe neema ya kuzungumzia tu habari ya kufunga na kuomba kwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ili watu waweze kukua katika habari nzima ya kufunga na kuomba. Mungu wangu anipe neema. Ninaomba nikurudishe katika ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu katika siku ya leo. Ninataka ulijue chukizo la uharibifu katika kanisa. Ninataka ulijue chukizo la uharibifu katika kanisa. Mathayo sura. Bwana Yesu alipokuwa ameulizwa na wanafunzi wake dalili za kurudi kwake mara ya pili kuja kulinyakua kanisa, alisema dalili nyingi sana. Moja ya dalili hizo ni habari ya chukizo la uharibifu ambao linapatikana kwenye Mathayo sura 24 mstari wa 15. Anasema hivi, Mathayo sura 24 mstari wa 15. Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Msikilizaji wangu, chukizo la uharibifu analolisema Bwana Yesu hapa, tunaweza kujiuliza ni lipi hasa ambalo pia nabii Danieli alilitabiri? Ni lipi? Ukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo sura 24, Bwana Yesu alitangulia kuzitaja dalili nyingi sana katika sura hii, dalili za kuja kabla ya kurudi kwake mara ya pili. Mathayo anamnukuu dalili kadhaa. Anamnukuu Bwana Yesu akisema kwamba kusoma katika ile Mathayo sura 24 mstari wa 3 mpaka 15, anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Msikilizaji wangu, katika dalili zote hizi ambazo Bwana Yesu anazisema, nyingi zake zimetokea. Kuhubiriwa kwa Injili kwa ulimwengu wote ni dalili ya msingi ya kurudi kwa Kristo. Na Mathayo anavyomnukuu kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Hili chukizo la uharibifu ambalo nabii Danieli alilisema linapatikana katika Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Anasema hivi nabii Danieli: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya mwenye kuharibu. Nabii Danieli alitabiri kwa habari ya jiji la Yerusalemu kwamba sadaka na dhabihu zake mpinga Kristo atataka kuzikomesha. Alitabiri hivyo, lakini akajenga taswira kwamba chukizo la uharibifu litaingia madhabahuni, litaingia hadi madhabahuni. Chukizo la uharibifu ni kazi ya mpinga Kristo katika madhabahu ya Mungu. Ni kweli kabisa, miaka 200 kabla ya Kristo, jiji la Yerusalemu liliharibiwa vibaya sana. Tangu Kristo alivyopaa kwenda mbinguni, kwenda kuandaa makao, dunia imepita katika hatua nyingi na inaendelea kupita katika mapito hayo kwa ajili ya maandalizi ya kurudi kwake mara ya pili. Nafikiri hivi karibuni wafuatiliaji wa mambo ya kisiasa, wafuatiliaji wa mambo ya rohoni, wafuatiliaji wa mambo halisi wanakumbuka kile ambacho kimetokea majuzi kwenye nchi ya Israeli, pale ambapo nchi ya Marekani nafikiri ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana, mwezi wa 12, mwezi wa 11 au 12 kama sikosei, au inaweza ikawa ni mwanzoni mwa mwaka huu, rais wa Marekani aliposema kwamba sasa anatambua makao makuu ya nchi ya Israeli ni Yerusalemu, na akaahidi kwamba atahakikisha anahamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kuleta Yerusalemu, kuhakikisha kwamba sasa Yerusalemu inatambuliwa kwamba ni makao makuu ya nchi ya Israeli. Na mwezi huu wa tano Marekani ilienda kuzindua Yerusalemu kuwa mji mkuu wa Israeli. Na mataifa mengi sana yaliwakilishwa, kwenda kwenye uzinduzi ule. Nchi yetu ya Tanzania ikiwa ni mojawapo. Tulipeleka mwakilishi wetu kwenda kutuwakilisha, kutambua Yerusalemu kama makao makuu ya nchi ya Israeli. Ukifuatilia hatua hizi zinadhihirisha dhahiri kwamba nchi ya Israeli imekuwa ikipita katika mapito mbalimbali kukamilisha unabii wa kurudi kwa Kristo mara ya pili. Dalili nyingi waweza kuziona, nyingi tu, lakini dalili ya mwisho ni hii ya mpinga Kristo kuikalia madhabahu ya Mungu na kufanya uharibifu katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu anasema itafika mahali madhabahu ya Mungu itakaliwa na mpinga Kristo na kufanya yaliyo kinyume na Mungu. Mpinga Kristo atatoa matamko yaliyo kinyume na Mungu. Mpinga Kristo atainajisi madhabahu ya Mungu, ataiharibu madhabahu ya Mungu. Mpinga Kristo ataigeuza na kuichafua vibaya mno. Utaona watu wakisimama kwenye madhabahu na kuiharibu madhabahu kwa kufanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mgongo wa madhabahu ya Mungu watafanya machafu yasiyoneneka. Kwanza wataikomesha ibada ya kweli ya Mungu aliye hai. Mimi sijui tu msikilizaji wangu kama umekuwa na masikio ya utafiti, kama umefanya utafiti wa kiroho katika maeneo mbalimbali ambayo umekuwa ukipita katika kumwabudu Mungu, ninaamini utakuwa umeanza kuona dalili hizo. Ninakupa changamoto ujaribu kuona madhabahu inavyotumika au madhabahu unayoabudu, hebu ichunguze inatumikaje. Inatumikaje? Inatumikaje? Nilienda mahali fulani Tanga, nikahubiri, nikafundisha jinsi ya kuwa na macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Nikawaambia, jaribuni kuchunguza madhabahu mnayotumika. Ni nini kilichojificha hapo? Ni nini kilichojificha? Ni nini? Ninakumbuka nilivyomaliza somo lile, watu walinifata kwa kificho, wakanisimulia mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyaona kwenye madhabahu mbalimbali, ikiwemo ya kwao pale. Kwa hiyo ninakupa changamoto msikilizaji wangu, ujaribu kuchunguza madhabahu mbalimbali. Nini kipo kwenye madhabahu hiyo? Mungu gani anayeabudiwa kwenye madhabahu hiyo? Nini kinaendelea katika madhabahu hiyo? Je, ni adui ameikalia akifanya mambo yake, au ni madhabahu ya Mungu wa kweli? Kuna madhabahu nyingine, mpendo wangu, ukizichunguza vizuri utakuta adui amejipanga nyuma yake. Mpinga Kristo ndiye anayeendesha madhabahu hiyo na si Roho Mtakatifu, sio Bwana Yesu. Ni wajibu wetu kama Wakristo kujua na kuwa na macho ya rohoni kuangalia, je, hii madhabahu ni ya Kristo kweli au ni ya upande wa pili, kwamba Roho Mtakatifu kweli yuko juu ya madhabahu hiyo au ni nini? Mpinga Kristo atakapokuwa amezitawala madhabahu ya Mungu, ujue mwisho umekaribia. Nyakati hizo tumeanza kuziona, na huo ndio Bwana Yesu anasema kwamba madhabahu zitakapokuwa zimechafuliwa, mpinga Kristo atakapokuwa amezinajisi, anasema hapo ndipo tutakapokuwa tunaanza kuliona chukizo la uharibifu ambalo Nabii Danieli alilitabiri kwamba tutaanza kuliona linasimama patakatifu pa patakatifu. Msikilizaji wangu, kiukweli kabisa sisi ambao Mungu ametupa neema ya kutembea kwenye makanisa mbalimbali tunashuhudia hivi vitu, tunashuhudia, tunaona huko mijini, tunaona jinsi ambavyo mpinga Kristo amesimama kwenye madhabahu ya Mungu na kuanza kufanya mambo ya ajabu sana. Anafanya mambo ya ajabu sana, mpendwa msikilizaji wangu. Anafanya mambo ya ajabu mno. Anafanya mambo ya ajabu, mpendwa msikilizaji wangu. Anafanya mambo ya ajabu. Anafanya mambo ya ajabu. Mungu anatamani kukusaidia na wewe uweze kujua, uweze kuona nini ambacho kimejificha kwenye madhabahu mbalimbali. Kuna vituko vingi sana, mpendwa msikilizaji wangu. Tunaona madhabahu zingine jinsi ambavyo mpinga Kristo yuko juu yake akifanya zinaa isiyo ya kawaida, akifanya uchawi usio na kawaida. Yaani amegeuza madhabahu ya Mungu na kuifanya kuwa madhabahu ya mpinga Kristo, na anaitumia kufanya mambo yake. Mpinga Kristo anafanya vitu vya ajabu sana, mpendwa msikilizaji wangu. Anafanya vitu vya ajabu ambavyo vingine ni aibu hata kuvinena tunapokuwa tunahubiri. Lakini Biblia inasema tutakapoona mpinga Kristo, tutakapoona shetani ameanza kuitumia madhabahu ya Mungu kwa ajili ya mambo yake, ameanza kuitumia madhabahu ya Mungu kumchafua Mungu, Biblia inasema kwamba hapo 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 ndipo tutakapoliona chukizo la uharibifu limenawiri, limesimama patakatifu. Hapo ndipo tuanze kujua kwamba Kristo amekaribia kuja. Hapo ndipo tutambue kwamba Kristo amekaribia kuja, Kristo amekaribia kurudi. Na hizi dalili tunaziona mno kwenye maeneo mbalimbali. Mwenye masikio na asikie. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe huu ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu. Chukizo la uharibifu ambalo Nabii Danieli alilisema, Mungu, tumekwisha kuanza kuliona. Tumekwisha kuanza kumwona mpinga Kristo akikaa juu ya madhabahu yako na kufanya unajisi. Baba yangu, ninaomba neema yako ikatusaidie kama kanisa kuyatambua majira na nyakati ambazo tunaziishi. Ninaomba Mungu tupe macho ya rohoni. Fungua macho ya rohoni ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekutumaini wewe, akaweze kujua madhabahu anayotumika Ni madhabahu ya namna gani? Je, Yesu anahubiriwa hapo au la? Ninaomba Mungu kapate kumsaidia. Neema yako Mungu kapate kumwatamia katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, pamoja na maombi ambayo uko nayo wewe binafsi, ninakuomba sana usiache kuniombea. Uniombee nini? Niombee mambo matatu. Moja, niombee kwamba Mungu anipake mafuta yake matakatifu kwa ajili ya kazi ambayo ameniitia. Pili, niombee Mungu anifungulie mlango wa kazi yake ya Injili. Lakini tatu, ninaomba uniombee Mungu anitie nguvu. Nimesema maombi matatu. Moja, niombee kwamba neema ya Mungu iwe juu yangu, Mungu anipake mafuta yake matakatifu. Lakini pili, niombee Mungu anifungulie mlango wa huduma. Lakini tatu, niombee Mungu anitie nguvu katika kuitenda kazi yake. Kwa hiyo pamoja na maombi yako ulionayo, ninakuomba niombee pia nami. Kama utapenda kunishirikisha, kama unaenda kufunga pamoja nasi, kama utakuwa na jambo ambalo unataka nikakuombee. Biblia inasema kuna baraka tunaposhirikiana katika kufunga na kuomba. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanathibitisha iko baraka tunapoombeana. Kwa hiyo mimi nimekushirikisha maombi yangu, nawe pia kama utapenda nikuombee, nishirikishe. Namba yangu ni 0758 443873, 0758 443873. Niandikie ujumbe kama unataka kunishirikisha, niandikie ujumbe, itakuwa nzuri zaidi. Okay, kama utashindwa nipigie, lakini usinibipu. Nitumie ujumbe au nipigie, nishirikishe hitaji lako, nitaenda kufunga na kuomba kwa ajili yako. Mungu amenipa neema hii, mimi nitaenda kufunga na kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Kama utakuwa na jambo lolote, namba yangu ni hiyo, wasiliana nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninakutakia baraka za Mungu wewe ambaye unaenda kufunga na kuomba pamoja nasi. Ninakutakia baraka za Mungu. Neema ya Mungu ikufunike.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.